Na mtazamaji, kutoka katika ukumbi wa CBC Dodoma, na kutoka katika ukumbi wa CBC Dodoma, mtazamaji, ni msafara ambao unaingiza mwili wa marehemu hapa katika ukumbi huu wa CBC leo, ikiwa ndio siku ya heshima za mwisho kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba, ambaye leo ataagwa hapa leo katika kanisa, katika ukumbi huu wa CBC Dodoma, na baada ya hapo ataenda kuzikwa katika makaburi yale ya Nzuguni A. Mtazamaji, leo mbali maaskofu, wachungaji, lakini pia wanafunzi ambao wamepitia mikononi mwake, na mpaka umauti unamfika alikuwa bado ni mkuu wa chuo hiki cha Central Bible College, lakini pia wakati huo huo mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu. Tayari gari ambalo limeubeba mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba ukiwa tayari umewasili katika ukumbi huu wa CBC Dodoma, tayari kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa shujaa huyu ambaye ameimaliza kazi na hakika tunasema imani ameilinda. Hatuna la ziada mtazamaji la kufanya. Tunaamini kazi ya Mungu haina makosa. Alipendwa na wengi, lakini pia katika idara ya elimu pia ameacha gepo kubwa, atakumbukwa kwa mchango mkubwa katika idara hii ya elimu kwa yale ambayo amefanya katika enzi za uhai wake, na leo hii atakwenda kuagwa hapa rasmi na tayari kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wake katika makaburi yale ya Nzuguni A.
Usiniache peke yangu Yesu, uwepo wako uwe nami, uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako, uwe nasi, uwepo wako Yesu wangu, nina haja nawe kwenye kila nyakati Bwana, usiniache peke yangu. Yesu, umeniahidi kuwa nami mpaka ukamilifu wa dahari. Rafiki mwema, ninawezaje bila wewe? Usiniache peke yangu, rafiki wa karibu hujawahi niacha. Usiniache Baba, faraja ya kweli inatoka kwako Yesu. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako
Uwepo wako Bwana uende nasi katika kila eneo. Mtumishi wako Musa akaomba akasema, ikiwa wewe hautaenda nasi, usituchukue kutoka mahali hapa. Ziko nyakati tumewaza juu ya watu, ziko nyakati tumewaza juu ya vitu, Tumewaza juu ya resources ambazo umetubariki, lakini ukweli ni kwamba tunautamani uwepo wako zaidi kuliko jambo jingine lolote. Asubuhi ya leo sisi ni maombi yetu ya kwamba uwepo wako uende nasi. Asante kwamba ndilo ombi la mwanamke na mwanaume huyu katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Tunapokumbuka maisha ya mtumishi wako Bwana, tunatiwa moyo ya kwamba ni kweli yeye hatakuwepo pamoja nasi, lakini uwepo wako wewe utakuwa nasi. Uwepo wako utakaa juu ya familia yake, uwepo wako utakaa juu ya idara, uwepo wako utakaa juu ya chuo, uwepo wako utakaa juu ya kanisa, uwepo wako utakaa juu ya watoto, uwepo wako utakaa juu yetu. E Bwana, tusikie asubuhi ya leo, uende nasi Mungu mwenye nguvu. Ibarikiwe sana jina lako lenye utukufu mwingi. Tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza Baba yetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako katikati ya maisha yetu, na asante kwa uwepo wako katikati ya ibada hii. Nenda na kila mmoja wetu, tembea na kila mmoja wetu, tukakuone wewe katikati yetu kila inapoitwa leo. Unaweza ukatulia kidogo tu kwa muda mfupi mbele za uwepo wa Bwana.